Akili mjini, nguvu kijijini. Mjini chuo kikuu, na katika chuo kikuu aghalabu waendao kupata masomo ni wale waliopasi vyema mitihani yao, kwa maana kuwa wenye akili kushinda wenzao. Kwa hiyo mjini kinachohitajika zaidi ni akili ili upate kujikimu. Nguvu zinahitajika zaidi kijijini, kwa maana ya kuwa lazima ujifue vilivyo ili upate kuzumbua riziki. Mara nyingi nguvu hutumika vijijini kwa shughuli tofauti za kujiendeleza kama kilimo, ujenzi na mengineyo kama hayo. Hapa maana ni kuwa ili upate kuwa mstari mmoja na wenzako mjini, lazima uwe na akili na maarifa ya kuunga moja na moja upate mbili, tofauti na kijijini ambapo ni nguvu zinahitajika iwe kwa kilimo au kazi nyingine. Bila nguvu za kulima basi shamba lako litasalia bila mazao. Lakini mjini akili ndizo zinazotumika katika kupata pesa. Nguvu inayotumika mjini pekee au inatumika mjini pekee labda ni kumpigia mtu kabari. Ila akili ndiyo hutegemewa zaidi hasa katika mikataba, biashara na kadhalika. Watizame wapiga debe katika matwana, sio ati wasipopiga kelele zao abiria hawatopanda, bali ndiyo akili waliotumia kuwalazimisha wahudumu wa matatu kuwapa pesa. Huo ni mfano mmoja kati ya mingi miongoni mwayo udalali na pia watu wa ushauri. Sio kwamba huwezi kupata ushauri kwingineko, ila hawa wa mijini lazima utawalipa. Kwa hiyo hapa ni kutanabahisha watu tu kuwa mambo hayafanani na kila mji na desturi zake. Cha msingi ujiandae na mabadiliko na uyakumbatie. Waswahili husema ukienda kwa wenye chongo funga lako jicho, kwani akili mjini, nguvu kijijini. Na hiyo ndio akiba maneno.